Naam, na huku hayo yakijiri, kuna Wakenya wameweza kutoa sauti zao na kulalamika sana jinsi ambavyo bunge liliweza kupitisha mswada huo wa fedha mwaka 2018 kabla kuweza kutiwa sahihi, licha ya wengi kuweza kulalamika. Na tayari katika soko la Mwingi kule Kitui, ndugu yangu Shadrack Ilava ameweza kutana wanafanya biashara tu ambao wanataka kutoa kilio chao cha haki, hawajaridhika lakini hawana la ziada isipokuwa tu kuweza kuzungumza nasi katika Sema na Sisi. Shadrack Ilava, wanabiashara wamepokeaje taarifa za kutiwa sahihi?
Nimekupata mzuri ndugu yangu ukiwa upande wa studio, ambapo niko soko la Marikiti la Mwingi, ambapo wananchi wa kutoka hii sehemu ya Mwingi wako na malalamiko kuhusu kupanda kwa hii bei ya mafuta ya petroli, ambayo wanasema ya kwamba hilo kupanda kwa hiyo bei ya mafuta itaathiri biashara ambazo wamekuwa wakifanya. Hebu kidogo tuongee na wenyeji ambaye niko naye hapa, mwenyeji ambaye anauza matunda na mboga.
Ama kwa kweli majina anaitwa Ezekiel Muli.
Kwa majina.
Kwa kweli tulikuwa tunatarajia mafuta ikae vile ilikuwa hapo zamani, lakini kwa kuwa imepanda imeathiri sana biashara zetu, manake hii mizigo tunaobeba kutoka sehemu sehemu tunabeba kupitia mabarabara na magari, na mafuta ilipopanda magari nayo ikapandisha bei na mizigo ikawa bei ghali sana. Kwa hivyo imekuwa ikituathiri sana kikazi, na kwa kweli tunaumia sana, manake hatukuwa tunatarajia hiyo. Kwa imekuwa namna hiyo, ni kung'ang'ana, tunang'ang'ana vilivyo, ijapokuwa maisha ni ngumu sana ikiwa namna hiyo, haswa haswa mafuta ya taa pia wakati imepandishwa nao ndio tunatumia kwa nyumba, imekuwa pia ni gharama kubwa sana kwetu kama wananchi, na pesa hamna. Tunafanya biashara lakini pesa haingii mzuri, kwa hivyo hali ni ngumu sana pande.
Na vile hiyo mswada ilipelekwa bungeni jana na ikapitishwa, uliathirika na maneno ambayo ilikuwa bungeni?
Hatukuridhika manake yale mabishano yalikuwa pale na kile kilichotendeka pale hatukuwakilishwa vizuri, manake tulikuwa tunatarajia at least ikae zero, wa hold on, manake kwa sasa hali si nzuri sana kibiashara.
Naam, ndugu yangu, hao ni maoni ya baadhi ya wenyeji wa kutoka hii eneo ya Mwingi ambayo iko kaunti ya Kitui, na wengi wao kulingana vile wamesema ni kwamba wanasema ya kwamba bidhaa mingi ambao wanategemea zitakuja kupanda zaidi. Nikiripotia kutoka Mwingi, kaunti ya Kitui, mimi ni Shadrack Ilava.
Shukran sana Shadrack Ilava akijaribu kuweza kupata maoni ya wananchi kuhusiana na yaliyojiri jana bungeni na yaliyojiri leo asubuhi baada ya rais kuweza kutia sahihi mswada wa fedha wa mwaka 2018.